Imeelezwa kuwa jamii imekuwa ikiamini matukio mengi ya unyanyasaji huwapata zaidi wanawake kuliko wanaume, kitu ambacho si cha kweli, kwani kwa sasa wanaume walio wengi hufanyiwa unyanyasaji wa kingono na kupelekea baadhi yao kukatisha uhai wao. Hii ni Wasafi Media kutoka mkoa wa Njombe na mimi ni Shukran Kawogo. Hayo amesema hakimu wa mahakama ya mwanzo Lugarawa Timothy Mwakisambwe alipokuwa kwenye mahafali ya kidato cha 4 katika shule ya wavulana Umawanjo iliyopo wilayani Ludewa mkoani Njombe na inayomilikiwa na kanisa Katoliki.
Sisi tumefikiria sana ukatili, tunachukulia wanawake tu ndio wanaofanyiwa ukatili, lakini kumbe sio kweli. Sawa eh? Nikatolea au nitolee mfano kwenye ukatili wa kingono. Ukatili wa kingono, akili ya haraka haraka itakayokujia ni kwamba utasema ni kubakwa. Anayebakwa ni nani? Mwanamke, si ndivyo? Lakini kumbe kuna ukatili wa kingono mwingine mtu anafanyiwa mwanaume. Ukatili wa kingono anafanyiwa mwanaume, tena anafanyiwa kwa ukatili mkubwa sana. Kunyimwa tendo la ndoa. Samahani kwa wadogo zangu mlioko hapa. Kunyimwa kwa tendo la ndoa, niseme tu kwa sababu wazee wapo hapa. Ule nao ni ukatili, tena ukatili wa hali ya juu. Sasa hivi Tanzania kwa takwimu ambazo zinaendelea, wanaume ni wengi zaidi wanajinyonga kuliko wanawake. Kwa nini? Sawa eh? Kuna ukatili wa chini chini tunafanyiwa wanaume. Hatusemi na huwa hatulalamiki. Lakini sasa sisi tunakuja kwa advocate, tunakuja kupambania wale ambao wanafanyiwa ukatili hapo wanalala, mara nyingine wanaamua kujitundika. Sio vizuri wanaume kujitundika.
Aidha, kwa upande wake mkuu wa shule hiyo Francisco Kayombo amewataka wanafunzi hao wanaohitimu kuendeleza misingi ya kidini waliofundishwa, kwani ndio nguzo pekee ya kuepukana na matukio mabaya, huku mkurugenzi wa shule hiyo akiwaasa wazazi kutowadekeza watoto wao.
Watoto tumewafundisha mambo mengi na wao tunawaasa sana. Madogo mnakoenda, kumbukeni Umawanjo Sekondari tumewafunza muwe na imani ya Mungu. Uongo kweli? Uongo kweli? Basi ukisoma Mathayo 22 mstari wa 37 hadi wa 39 anasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa akili yako yote, na ya pili yanafanana nayo, mpende jirani yako kama nafsi yako. Tunaomba hayo maneno myashike sana wanangu mnakoenda. Pia tunaomba mkawe waaminifu kwa wazazi, kwa jamii.
Wazazi wangu wapendwa, najua watoto hawa watu tumepata kwa namna tofauti. Kuna wengine wamewapata kwa tabu. Kuna mzazi mmoja alikuwa ananiambia, wewe mtoto huyu wa maombi, tulienda kuomba ndio tukampata. Sasa watoto wa maombi ndio wanakuwa na sio changamoto, ni kawaida. Uliyempata kwa tabu sio utamdengeza, utamtunza vizuri. Utamtunza vizuri, utaka anywe supu, supu ya nyama na nini, kuku. Basi sasa basi mnapomleta hapa tunamwambia hapa supu haipo, ndio mkubalianage hivi hivi supu haipo. Kwa hiyo azoee kutokula supu. Na kwamba basi kama nilivyosema kanisani hapa tunaunda maji maungo, yani kumuunga mtu, kumuunda mtu kunahitaji sadaka pia, ili sehemu nyingine inabidi ubonyeze ili aendane na mwili mwingine. Sasa kumbe pengine mzazi hukumzoea kumbonyeza bonyeza mtoto wako, yani ulitaka alivyo awe hivyo hivyo. Kwa hiyo tunapokuambia sisi hapa tunalea, basi tutabonyeza kidogo kusudi awe shape.
Awali akisoma risala mmoja wa wahitimu hao Wilson Kisangwe mbele ya mgeni rasmi mbunge wa jimbo la Ludewa ambaye aliwakilishwa na katibu wake Alphonse Mwapinga, mwanafunzi huyo amesema shule hiyo imekuwa ikiongoza katika mitihani mbalimbali ya ndani na nje ya mkoa na kueleza baadhi ya changamoto zinazowakabili, huku mgeni rasmi huyo akizitolea majibu.
Kama sisi kidato cha nne, matokeo yetu ni kama ifuatavyo. Moko jimbo, tulikuwa wa kwanza kati ya shule 8 zilizomilikiwa na jimbo Katoliki Njombe. Moko wilaya, pia tulikuwa wa kwanza kati ya shule 26 za wilaya ya Ludewa. Moko mkoa, tulikuwa wa kwanza kati ya shule 130 mkoa wa Njombe. Moko kanda, tulikuwa watatu kati ya shule zaidi ya 800 kutoka mikoa mitano ambayo ni Njombe, Mbeya.
Katavi, Songwe na Rukwa. CSSC shule za makanisa kutoka majimbo matano tulikuwa watatu. Mtihani jimbo kabla ya mtihani wa taifa tulikuwa wa kwanza kati ya shule 8. Mtihani wa wilaya kabla ya mtihani wa taifa tulikuwa wa kwanza kati ya shule 26. Pia tumeweza kufanya mitihani mingi sana ya ndani na matokeo yake ni ya kuridhisha. Hivyo basi tunamwomba Mungu aweze kutuongoza ili tukafanye vyema kwenye mtihani wetu wa mwisho. Ndugu mgeni rasmi, penye mafanikio hapakosi changamoto. Ndugu mgeni rasmi, ziko changamoto nyingi, lakini changamoto iliyo kubwa zaidi ni ya uhaba wa vitabu vya kiada na ziada katika maktaba yetu. Pia tuna uhaba mkubwa wa kompyuta ambazo zingeweza kuwasaidia wanafunzi katika kujisomea kwa njia ya mtandao.
Mheshimiwa mbunge nimemtumia, anaendelea kulifikiria ni namna gani ataendelea kuwasiliana na shule na mkuu wa shule kipi afanye. Lakini vile vile kuna swala la kompyuta. Watoto wanataka electronic learning materials ambazo zinapatikana kwenye mtandao, na wao waendelee kusimamia kwenye masuala ya mtandao duniani. Ulimwengu wa sasa vitabu vingi sana viko mtandaoni na vinakupa elimu nzuri na unaweza kuelewa na kukusaidia kwenye masuala yako mbalimbali, mbali na kusoma kwa njia ya mitihani, lakini kuna elimu dunia zaidi inapatikana mtandaoni, kwa sababu ulimwengu wa sasa ni wa kidijitali.